Una mtoto wako anasoma boarding, una mtoto wako anasoma boarding. Huko boarding hujui nini kinaendelea, hujui kinachoendelea boarding, haupo, haujui anaota ndoto gani, haujui anapata mashambulizi gani. Naomba tuombee watoto wetu sasa. Ombea mtoto wako anayesoma shule, anasoma shule, hasa boarding school, hasa boarding school, hasa boarding school. Ninaona katika ulimwengu wa roho sasa hivi, wakati nataja shule, naona shule, bweni la shule linateketea kwa moto. Wakati nataja, Roho Mtakatifu alivyoniambia tuombee watoto wetu hasa walioko boarding school, nikaona katika ulimwengu wa roho moto unalipuka kwenye bweni, moto unalipuka kwenye bweni. Yaani kuna moto unalipuka kwenye bweni, bweni la shule linaungua moto. Na nataka unyoshe mkono tuombe hiyo kitu isitokee. Lakini kuna roho, kuna wachawi wanataka wasababishe moto kwenye shule fulani ya boarding. Kama wewe ni mmiliki wa shule ya boarding, ninaomba wiki hii na wiki ijayo mwezi huu wa 3, mwezi wa 4, mwezi wa 5, hakikisha mnaitisha maombi maalum ya ulinzi kwa ajili ya shule. Na kama wewe ni mwalimu mkuu wa shule na kila kitu na shule yako binafsi, ninaomba nyosha mkono wako kulia, alafu chukua sadaka kubwa, toa kwa ajili ya ulinzi wa nini? Ulinzi wa shule yako. Namba ya sadaka usisahau. Najua sadaka zinawakera watu. Namba ya sadaka ni 0768 321 321. Kumbuka unabii wangu nimesema wakati nimetaja Roho Mtakatifu tuombee shule, nikaona bweni, mabweni yanaungua kwa moto. Nimesema tuombee shule zetu, hasa shule za boarding, kwamba shule yoyote isiungue kwa moto, mabweni yasiungue kwa moto.
Amen.
Huo moto ukijaribu kuwaka ushindwe.
Amina.
Ishindikane shule hiyo kuchomwa.
Amen.
Na kama ukitokea moto, mtoto yeyote asipate madhara.
Amen.
Mali za shule zisiangamie.
Amina.
Sema shule yangu imezingirwa na damu ya Yesu Kristo.
Shule yangu imezingirwa na damu ya Yesu Kristo.
Sema shule yangu imezingirwa na damu ya Yesu. Sema shule yetu imezingirwa na damu.
Shule yangu imezingirwa na damu ya Yesu Kristo.
Sema shule yetu imezingirwa na damu ya Yesu Kristo.
Shule yetu imezingirwa na damu ya Yesu Kristo.
Yes, lazima tuombe. Unajua Mungu anatuonyeshaga vitu kabla vijatokea.